Siku moja sahaba mmoja kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mata qiyamu saa, naambie kiyama kitasimama lini? Mtume akamshangaa yule kijana, akamuuliza, madha adatta laha, umejiandalia nini kwa hicho kiyama? Yule kijana akasema, sijajiandaa kwa kuswali sana wala kufunga sana, lakini kwa vile ninavyokupenda na ninavyompenda Mungu nitakwenda kukuona wapi? Mtume akasema, almar'u ma man ahabba, mtu siku ya kiyama atakuwa na ampendaye. Anas anasema hatujawahipo kufurahi kuliko siku hiyo Mtume aliposema almar'u ma man ahabba, kuonesha hii nafasi ya kupenda imewekwa kwenye kheri. Li anna almuhibba liman yuhibbu mutiu, mpenzi kwa mpendaye humtii. Au mnasemaje? Wewe kama kweli unampenda mwalimu na mpaka na wewe uwe ni katika kundi la watu wa kheri, akikwambia subiri, utatoka we leo? Kwa sababu watu wamekuwa ni vipofu, hata aje mgeni msikitini ni aibu. Akisimama yule shekhe, jamani, tusubirini tuna mgeni, watu hautafikiria kuna FFU mikwaju mgongoni, wanatoka. Hii ni kuwa hujapenda. Na kweli wewe kama unampenda mwalimu, tujalie mimi ni mwalimu wako, kama ninakupenda, kwa nini nikwambie sogea usisogee? Na ingelikuwa mimi ni mkeo nikakwambia mme wangu sogea, na unanipenda, ungelisogea usingelisogea? Ni mfano mbaya, ndo tunamalizia kwamba wale wote ambao hawakusogea hata hatua moja walete istighfari kabla hawajaondoka, kwa sababu hicho kilikuwa ni kibri cha wazi kabisa, na Mtume amesema haingii peponi mtu mwenye kibri. Kama kweli ingelikuwa tuna akili na ufahamu wa kumjua mwalimu ni nani, mwalimu akwambie sogea usisogee, wewe unasogezwa kwenye pepo, ugande pale pale kama ukuta na rangi na taizi. Hii ni hasara. Inasababishwa na nini? Bado hatuna uelewa wa kumtambua mwalimu ni nani. Na kumbe wewe kwa zama zako, kama unataka umuone Mtume kwa hali ya dhahiri, angalia uso wa mwalimu. Ile kuangalia uso wa mwalimu ni sehemu ya ibada. Sasa kuonesha watu wengi hata hii kupenda hawanayo, kwa sababu ukimpenda mtu utamtii. Wewe hapa kama umekuja na mke wako akwambie mume wangu njoo, hata kama umelala utaona shida, lakini utajikokota kokota. Unasema sasa itakuwaje mwalimu akwambie subiri, we unatoka, hujampenda? Wewe ndo uko kundi la ngapi wewe? La tano. Kundi la tano ni kutokupenda kusoma. Si shetani wako kabisa, hayuko. Wewe ni karata na bao na drafti tu. Kimaana wewe drafti unachezea nyama ya nguruwe na damu, ndo uliko tu huko siku zote. Ndugu zangu ni katika imani, tusijiweke wajinga wa maksudi. Hatusemi ujinga kwamba tunamtukana mtu, ujinga ndo sifa yetu, lakini unaondoka hatua kwa hatua kwa kile ulichokijua. Tusomeni. Lau kama thawabu zinazopatikana mahali panaposoma zingelionekana ndio zile, la taraka kullu dhi shughuli shughlahu, kila mwenye kazi angeliacha kazi yake akaenda kutafuta ilmu. Ndugu zangu ni katika imani, muda umekwenda, lakini mwanzoni hadi mwishoni tunaraghibishana, tunakumbushana, tusomeni. Wanaume mupo? Wanaume mupo? Tusomeni. Sisi ni wachunga, tutakwenda kuingia motoni kupitia wake na watoto. Hayo maasi wanayofanya, we unacheza bao, mke anakata viuno, hujasalimika, kwa sababu henda ikawa we umesababisha, wala sio henda. Maana huyu huyu ungelikuwa uko chama chengine naye chengine na akakufanyia usivyotaka, mara nyingine ungempiga talaka. Mimi nishamkutia mtu dereva anasema, nimemwambia mke wangu asende kuandikisha sensa, kaenda na kipande changu kakichukua, nikifika nampiga talaka tatu. Anataka kuruka na skani dereva, na kweli kaenda kamwacha kwa kuwa hakuandikisha nini sensa. Hebu tazama huo msimamo. Lakini huyu ni siku gani kaambia mke wangu, kama nitakuja kubaini huswali nitakuacha. Ilo nitakuacha hajasema, lakini kenda kamuacha mkewe talaka tatu, anasema hana maana hata siku moja. Mchele uko hali endo kwanza anakwenda kuandikisha sensa, lakini kasahau na peponi atakwenda kutaka kula, na mwanzo wake utafute hapa. Msimamo usiwe wa vyama tu jamani. Hayo ni mambo ambayo kwako wewe hata si ya nafasi ya kwanza. Dini kwanza jamani. Nini? Tusomeni jamani. Mmefikirisha ujumbe?
Nimefikirisha ujumbe. Allahumma shahad, Allahumma shahad. Lakini Mtume mwishoni alikuwa husema liubaligha shahidu minkumul ghaib. Jamani, nyinyi ndio mshakuwepo hapa, tutapata faida juu ya faida tutakapoondoka nayo kwenda kubadilika. Tukabadilikeni. Kesho mke wako, kesho kutwa akuone unakwenda darasani, akistaajabu mwambie mke wangu jitimai ya Mtambwe Nyali imenibariki, mmekumbuka. Lakini unarudi huna mabadiliko. Hapa umekuja na kanzu unakwenda kuvaa bukta. Akutafsiri vipi? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.